Njaa kali inazidi kuwakandamiza Wakenya huku wengi wakiwa hawana la ziada ila kukimbilia angalau chochote cha kutiwa tumboni. Na sasa hali ilivyo, huenda mahindi ya manjano au yellow maize yatakuwa ni chakula mbadala kwa Wakenya milioni 10 ambao wameathirika na ukame nchini kote baada ya tani 6,800 kuingizwa nchini mapema wiki hii. Licha ya kuwa aina hii ya mahindi hukuzwa ikikusudiwa kuwa lishe ya mifugo. Mara ya mwisho aina hii ya mahindi ililetwa kwa wingi nchini ni miaka ya 80 wakati Kenya ilikabiliwa na ukame na njaa kali na kuliwa kwa wingi. Kuwa mahindi yenyewe hayana utamu sio hoja kwa wengi wanaoangamia kwa sababu ya njaa. Mahindi ya manjano tayari yanaliwa na baadhi ya Wakenya hasa wanaotegemea chakula cha msaada kutoka kwa wafadhili.
Kuna chakula ingine imeletwa juzi, sijui watu 10 na 180 ndio walipatiwa chakula. Ile unga yellow ile kabisa, hakuna mboga, hakuna mafuta. Sasa imekauka tu, inatengeneza ile ndugu naitwa nangaria. Nangaria ni katikati ya ugali na uji. Sasa imekuwa tabu tena, wenye anapata ni watu 180 kati ya watu 800. Imagine.
Kwa mujibu wa afisa mmoja wa bandari, ununuzi wa mahindi hayo umefadhiliwa na wasagaji wa Kitui Millers na yametoka bara Asia. Kitui Millers ni mojawapo ya mashirika ya kibinafsi yanayochangia kwa njia ya kununua chakula kutoka nchi za nje. Carol Nderi, KTN Leo.